Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe shetani anaweza kukuingiaje na kuweza kukufanya utembee kinyume na Kristo. Wakristo wengi leo wanajihisi kama ni Wakristo, watumishi wengi wanajiona ni kama watumishi wa Kristo, lakini wengi hawaendeshwi na Mungu, bali wanaendeshwa na shetani. Mwanadamu ambaye anajifanya Mkristo anapoanza kuwa na fikra hasi, fikra za udhalimu, fikra za utapeli, fikra za udanganyifu, fikra za kutaka kuvuta watu kwa udanganyifu, zote ni fikra za shetani yule mwongo. Kwa hiyo basi, ninachojaribu kusema hapa ni nini namaanisha? Ninachojaribu kusema ni kwamba siku moja Yesu akiwa kwenye chakula, ni siku za mwisho mwisho kuja kusulubishwa, tunaona Yuda shetani anamwingia. Kwa nini Yuda Iskarioti shetani alimwingia? Ni kwa sababu alikuwa kwanza na tamaa ya mali. Alikuwa akipewa mkoba wa fedha, alikuwa akivichukua vitu kutoka ndani. Lakini cha pili, alikuwa ni mtu mwenye wivu. Ina maana alikuwa haamini kama Yesu anaweza kumtawala, anaweza kuwa kiongozi, kwa sababu walikuwa ni watu ndugu, lakini pia wa rika moja. Kwa hiyo alikuwa akiwa na dharau, kitu cha tatu, na kiburi. Lakini cha nne, alitaka ainuke. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni ajenda ya shetani ile ile ambayo tunaona alikuja kurushwa duniani huku, kwa sababu alitaka ainuke ili aifikie thamani ya Mungu kwenye kiti cha enzi. Ndio maana tunaona malaika Mikaeli na malaika zake wanampiga shetani na kumtupa duniani, na akasema kwamba ole ni kwa nchi na bahari, maana shetani amerushwa huko akiwa mwenye ghadhabu kubwa. Soma kile kitabu cha Ufunuo 12:11 mpaka 12. Sasa nataka nikusomea hapa tuone shetani akimwingia Yuda kwa sababu ya tamaa tamaa zake, na anakuja kufanya kitu ambacho kilikuja kumfanya aje ajinyonge. Na wewe ukiwa umejitenga na Mungu, ukaanza tamaa, ukaanza mawazo mabaya, ukaanza chuki, ukaanza kutosamehe, ukaanza kumdharau Mungu, ukaanza kutamani kufanana kuwa kama Mungu au kumzidi Mungu, ukaanza kujihesabia utukufu na kutafuta utukufu wako mwenyewe katika huduma au katika maisha, ndipo roho ya shetani inakuwa inaanza kukuingia. Unapokuwa mtu mwenye kiburi, majivuno, mtu asiye mnyenyekevu, mtu asiye na utii, mtu mwenye hofu, mashaka, mtu asiyeamini, mtu mwenye kutaka kujilinganisha na Yesu au kudharau Injili, hayo yote ni matokeo ya mtu ambaye anaanza kupelekwa na shetani. Kumbuka Yesu akasema kimwingiacho mtu hakiwezi kumtia unajisi. Unapokula moja kwa moja utaenda msalani uachilie labda haja kubwa, lakini kile kinachokutoka moyoni, labda mawazo mabaya, uzinzi, tamaa, fikra mbaya, hayo ndio huwa yanamfanya mtu atiwe unajisi na kumkufuru Mungu na kuingiwa na shetani kwenye maisha yake. Kusoma Luka 22 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale wanafunzi tenathala. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Kwa hiyo alienda, shetani alipomwingia akawaka tamaa ya fedha, akaenda akaongea na wakuu wa makuhani akiwa amejaa wivu, akitaka amwangamize Yesu. Akazungumza na wakuu wa makuhani na majemedari ili waweze kumtia Yesu Kristo mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha vipande 30. Kwa hiyo tunaona anapewa vipande 30, lakini cha kusikitisha anakuja kuvitupa, kuvirudisha, lakini pia na kujinyonga. Hayo yote yanaeleza mtu yoyote ambaye anaweza kusaliti kazi ya Mungu au kumuumiza mtu wa Mungu hayuko salama. Muda wote chochote kinaweza kumtokea. Na wewe kama unapinga kazi ya Mungu, jiandae kwa lolote, chochote kinaweza kutokea. Ndio maana yeyote aliyepambana na Mungu hajawahi kushinda. Kusoma hiyo hiyo Luka 22 mstari wa 21 anakuambia, walakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandiki kusudiwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti.
Wakaanza kutazamana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayotenda tendo hilo. Lakini tunaona linakuja kutendeka na Yuda Iskarioti, shetani baada ya kumtawala na kumwendesha, lakini mwisho wa mwisho anakuja kuangamia. Kwa hiyo na mimi ninachokuasa leo, anza kurudi kwenye misingi ya kimungu. Mawazo mabaya yaondoe, tamaa, wivu, usengenyaji, wivu. Kuna wengi wanaona wivu juu ya watumishi wengine, kuna wengine wanaona wivu juu ya waumini wengine. Hizo zote ni roho za kishetani ambazo lazima uziondoe, maana kilichomfanya Yuda na yeye afanye kitendo cha kumsaliti Yesu Kristo ulikuwa ni wivu, ilikuwa ni tamaa, ilikuwa ni mawazo mabaya yakamkaribisha shetani amwendeshe na kumtumia. Na wewe unapoanza kumjua Mungu, badilisha mfumo wa fikra zako na mawazo yako, yasije yakawa ni mawazo na fikra za kumpinga Mungu au za kuwaza mabaya juu ya Mungu, alafu mwisho wa mwisho ukaja kuangamia. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.